Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini.
Bifadlillahi, bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi almuntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad na ali zake, moya kwa moya tutaingia katika muhadhara wetu wa leo ambao kwamba ni kwa unwani Haqqullah alaina, haki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi binadamu, si maana kwa kuwa alitaka tutuye katika hunu ulimwengu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliumba kila kitu akataka kumuumba na mwanadamu, akawapa habari malaika, akawaambia kuwa inni ja'ilun fil ardhi khalifa, nataka kuweka katika ardhi kuwe kuna kiongozi. Tukishika hii aya moja kwa moja tutaona kuwa kitu cha kwanza, lengo la Mwenyezi Mungu kumuumba binadamu awe kiongozi. Lakini malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, huyo kiongozi ambaye kwamba wewe wataka kumfanya, wataka kumjalia kuwa man yufsidu fiha, awe ni mwenye kuuchafua hunu ulimwengu, wa yasfiku dima, na awe ni mwagaji damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakusabihi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, bali wanaamrisha, wanafanya wanachoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa kulipatikaniwa neno la malaika kumwambia Mwenyezi Mungu kuwa sisi tunakusabihi, mbimaana hakukuwa na haja ya kuwekwa binadamu au kuumbwa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kuliko nyinyi mnachokijua. Sasa katika hii aya tutapata moja kwa moja kuwa lengo la Mwenyezi Mungu au haki ya Mwenyezi Mungu kumuumba binadamu ni al-ibada, ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Ndio haki yetu sisi waja au sisi binadamu. Haki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kumwabudu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwa ni mwenye kuwaumba majini na hawa binadamu illa liya'budun, ila waniabudu mimi.
Na Mwenyezi Mungu akanena tena katika aya nyingine, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Amepitisha hukumu, ameipitisha amri, hakuna mtu atakayekuipinga. Alla ta'budu illa iyyah, tusiabudu kitu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akanena tena katika aya nyingine, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu na musimshirikishe na kitu chochote. Usiwe ni mwenye kufanya shirki kiumbe. Hizi aya ni nyingi sana ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo amezielezea katika Qur'ani yake, na aya ambayo kwamba ameiwekea mipaka ya kufanya ibada. Binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, haki yetu ni kumwabudu. Tutamwabudu mpaka lini? Mwenyezi Mungu atuambia waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yawafikieni umauti. Ile siku binadamu atakufa ndio ibada yake imeisha. Madali uko hai, watembea, wazungumza, ni haki yako kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tungependa kufafanua ibada ni kitu gani. Ingawa twajua ibada ni katika arkanul khamsa, ni katika zile nguzo tano, ikiwa ni shahada, ikiwa ni swala, ikiwa ni saum na ikiwa ni zaka pamoja na haji. Sisi ndio twaziua kwa kuwa hizi ndio ibada. Taban ni katika arkanul islami khamsa, ni ibada. Ikiwa umeingia kwenye Uislamu, umeswali swala tano, umefunga mwezi wa Ramadhan, umetoa zaka kwa mwenye uwezo, ameenda haji manistataa. Kwa hiyo twajiona hizi ndizo ibada ambazo kwamba tumezozifanya au ndo tujuao zatakikaniwa kufanywa, au ndio haki ya binadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa amemtekelezea haki Mwenyezi Mungu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka ibada kama hizi, kuna na ibada ambazo kwamba hazikuwekwa katika arkanul Islam, lakini ni ibada. Na mtu atakapokuzifanya ibada kama hizi atakuwa ameingiliana nazo katika hizi hizi arkanul Islam. Tukifafanua al-ibada ni as-sadaqa, kutoa sadaka, kutoa unachokipenda. Na sadaka, binadamu anapotoa sadaka huwa amefanya ibada, kwa sababu sadaka ni katika jambo la kheri. Sadaka ni katika jambo ambalo kwamba linampa thawabu binadamu. Sadaka ni kitu ambacho kwamba chamuongezea mizani mwanadamu siku ya Kiyama. Na binadamu anapotaka kutoa sadaka Asingoje kupata. Katika ulimwengu wetu kila mmoja alilia umaskini, kila mmoja hana. Na tunapotamali ni kuwa hata kukitaka kufanywa kitu, mathalan kujengwa msikiti au kufanywa repair msikiti, huwa twasubiri wafadhili ndio wafanye mambo kama yale ya kheri, kwa sababu sisi jamii yetu imejengeka kwa kuwa ni masikini. Kwa hiyo usingoje wewe ukanena siwezi kutoa sadaka kwa sababu sina uwezo wa kujenga msikiti, sina uwezo wa kufukua kisima, sina uwezo wa kulisha yatima, sina uwezo wa kumsaidia fukara. Lakini tunao uwezo wa kufanya yote hayo ikiwa tutaweza kulijua kwamba hili sadaka minal ibada. Ikiwa tutaijua hii sadaka ni katika ibada, na ikiwa tutaijua ibada ni katika haki yetu sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotupa sadaka ndogo ambao kwamba si ya kufanya makubwa. Asema Bwana Mtume, alkalimatu tayyibatun sadaka, hiki kilma kizuri ni sadaka. Ukazungumza na mwenzako vizuri, ukamfurahisha mwenzako, ukamfurahisha mamako, ukamfurahisha mume wako, ukafurahisha jirani yako, pia ni sadaka. Tukenda katika ibada ambayo kwamba pengine tuweza kuona si ibada, lakini ni ibada. Ibada ambayo kwamba ni atabassam, kutabasamu na mwenzako, ukamfungulia meno na uso wa furaha mwenzako, kuliko kutembea barabarani kana kwamba una hasira, kana kwamba wewe una maudhiko, kana kwamba yani umetoka kupijwa au una ndaa. Mwenzako akusalimia wajibu kama ambao hautaki. Au uko barabarani wajiona wewe ni mtu mkubwa, ni mtu tajiri, ama umevaa vizuri, hakuna kama wewe, ikawa wewe uso wako umekundana. Tabasamu na wenzako Waislamu ni swadaka. Kumpa lile tabasamu lako ni katika aswadaka. Moja katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii kutabasamu, kiasi kwamba alikuwa akiketi akiwa ameinama, amekuwa na huzni, alikuwa akiulizwa, mabika ya Rasulullah, una nini? Kwa sababu hujulikana lazima ana jambo. Akiwa ameketi, yani hakutabasamu, hakunini, yani ana uso wake yani umekundana kundana kidogo. Alikiulizwa, mabika ya Rasulullah, una nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa huelezea kile ambacho kwamba alichokuwa amekifikiria. Kama kuna wakati mmoja Mtume aliketi akashika kichwa chake na akawa uko kwenye mawazo ya ndani kabisa, mpaka matozi akawa humtirizika. Akaulizwa, una nini ya Rasulullah, mbona umekaa Namna hii asema, nakumbuka kwamba kutakuya kipoti baada ya kuondoka mimi, yani itakuja grupu baada ya kuondoka mimi, kitafanya mauaji ya mjukuu wangu miongoni mwa wajukuu ni wapendao, watamuua kiukatili. Alikuwa ni al-Imam al-Hussein. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku aliketi akawa hufikiria, hana furaha, hana tabasamu uso wake. Akaulizwa na Sayyidatuna Fatima alaiha salam, una nini babangu? Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka wakati nilipokwenda Israi na Mi'raj, wa atla'tu fi nari, nikatungulia moto na nikaona wingi walioko motoni ni an-nisa, wanawake. Sasa yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ukimwona hatabasamu, basi alikuwa kuna mambo huyafikiria. Asema wingi naliona wanawake. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa yeye alikuwa ni bora mpaka kwa Mwenyezi Mungu, Mtume alimlilia Mwenyezi Mungu akamwambia, umemfanya Ibrahim kwa kuwa ni Khalil, kipenzi, umemfanya Musa kwa kuwa ni Kalim, mzungumzaji direct na Mwenyezi Mungu, umemfanya Isa Ruhullah kwa kuwa ni ruhu ya Mwenyezi Mungu, ila mimi. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wa anta habibullah, na wewe ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa akamwambia wewe ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kadhalika alikuwa ni kipenzi wa watu. Alipendwa na kila mmoja, kuanzia mtumi ni kijidogo, watu walimpenda. Ilikuwa Bwana Mtume azunguke na maringo, azunguke na fahari. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa wale ambao kwamba ni eji moja na yeye, alikuwa akikaa nao na akitabasamu na wao, na walompita eji walokuwa ni watu wazima, Mtume alikijua namna kutabasamu na wao, na wale vidogo vijana, Mtume alikijua namna kutabasamu na wao. Lakini sisi leo utaona mtu hujui ni mgonjwa, hujui ana mawazo, humjui ana shida, hujui ana dhiki. Kila ukimuona yeye mtu amekunda uso. Mwenye tabia kama hini Mwenyezi Mungu humtukia. Hapendi Mwenyezi Mungu kumuona mtu yani yeye hana raha. Na pangine utamuuliza mwenzako, una nini? Ah, tuwate mawazo tu, ni mafikra tu. Hatumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mawazo ya riziki, tukumbukeni wama min dabatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, kwamba ikiwa uko katika hii ardhi Mwenyezi Mungu ashakukadiria riziki, kwa nini ufikirie? Kwa namna yoyote Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Na ikiwa una hamu mathalan corona au maradhi mengineo, kumbuka kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, kila kitakachokutufikia wakishaandikwa na Mwenyezi Mungu. Binadamu kuwa na imani, umpe Mwenyezi Mungu haki yake, umwabudu. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakufikia, na ikiwa kimekufikia chenye kukufikia, kataba Allahu laka, Mwenyezi Mungu ashakuandikia.
Vile vile miongoni mwa haki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ibada, na katika ibada ni ridhaul walidaini, kuwaridhia wazazi wawili, in kana hayyan au mayitan, ikiwa wako hai au wamekufa. Tuna msemo huwa tukizungumza sana, ikiwa baba na mama washakufa, tutainua mikono tunene alhamdulillah, mamangu na babangu nishawazika. Bimaana hatuna tena taa au hatuna tena wema ihsani ya kuwafanyia wazazi. Wazazi wafanyiwa wema na ni katika ibada, kwa sababu katika hii ni aya tulizoisoma huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika hii ni aya, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha akaiunganisha akanena wabilwalidaini ihsana. Sasa kuwatendea wema wazazi ni katika ibada. Muangalie baba, muangalie mama, na wakiwa wamekufa vile vile tuendeleeni kuwatendea wema kwa kuwaombea dua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, binadamu anapokufa amali zake zote huwa zishakoma, zishakatika. Hakuna swala maiti aweza kuiswali tena, wala hakuna swaumu, wala hakuna chochote. Lakini kuna mambo matatu peke yake ndo hayakatiki. Moja katika hizo tatu ni waladun salih yad'u lahu, ni ule mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwema, wampelekea dua. Ule mzazi ashakufa, ni wajibu wa mtoto asinene kwamba nishamaliza kazi yangu, nishamaliza jukumu langu, sina tena wazazi. Bado uko nao. Tuwapelekee addua, tuwatoa sadaka, utie nia hii ni ya kwa ajili ya babangu, kwa ajili ya mamangu. Ile sadaka itamsaidia kule aliko. Lakini tukisikitika sana, sahihi hakuna waladun salih, watoto wema hakuna. Hatujui wazazi tutaombewa dua na nani. Mwenyezi Mungu awasilihishe ya Rabbi. Tukiendelea kuelezea tena na kuifafanua al-ibada, ziko nyingi, lakini hizi tutazipitisha kwa ni ashukuru, kushukuru. Kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu ni katika al-ibada. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinuka usiku akiswali, akifanya ibada mpaka miguu yake ilikuwa ikivimba kwa kusimama. Alipoulizwa, ya Rasulullah, malaka, ni yapi wewe hayo yafanyao? Ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu ashakusamehe, ma takaddama min dhambika wa ma taakhara, dhambi zako zote wewe umesamehewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu akasema, alam akuna abdan shakura, ikiwa Mwenyezi Mungu amenifanyia yote haya, basi angalau na mimi nisisimame hapa kumshukuru. Je, sisi ambao kwamba hatujijui tuna mambo mangapi, hatujui tumebeba dhambi ngapi, na tuketizie twenda kama ambao kwamba hatuna wenye kutunyosha.
Twatembea kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa mabongo. Akili zetu hazifanyi kazi, sisi twalia tu. Binadamu akiinuka, kiuno ni uma, miguu ni ahiri, jana mmelala na homa, shukuru umeamka. Kuna watu wako ICU, kuna watu wamekufa kabisa. Ule ambaye kwamba ameinuka kiuno cha muuma, miguu ya muuma, aseme alhamdulillah na kushukuru Mwenyezi Mungu umeniamsha salama. Na neema ndogo wewe usiione ni ndogo, neema ndogo usiione ni ndogo, ishukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait alikuwa amefuatana na mtu, papo akaonekana ameswali raka mbili, wakati si wa swala, si ya dhuhuri, si magharibi, si alasiri. Akaulizwa, Imam, mbona umeswali wakati bado? Asema, nimeswali swala ya kumshukuru Allah. Kuna neema Mwenyezi Mungu alinipa na nikawa nimeghafilika kumshukuru. Hapa nilipoikumbuka sikutaka kuendelea na huu msafara, niliona afadhali kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kisha niendelee na msafara.
Kwa hiyo sisi binadamu ni lazima tujijue kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba kuja ulimwenguni abathan, kiupuzi. Twende tukachonge nyusi, twende tukachore hina, twende tukapake malipstick, twende tukaujaze uso poda, twende tujifanye weupe kwa mikorogo. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu alotuumbia. Kila binadamu anapoketi ajijue kuwa aliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ameitekeleza haki yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote mwenye kufanya ibada hamfanyii mtu, yuwajifanyia nafsi yake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa kwa ile ibada au yale matendo mazuri ambayo kwamba amezoyafanya. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.